Nilipoambia kwamba style hii ina last zaidi ya wiki 2 sikuwa natania. Lakini kama mnavyoona kwenye video hii, nywele zangu bado ni mpya kabisa, na hii ni wiki tangu ni twist nywele zangu. So kwenye video hii leo nataka kuonyesha tu mbinu mbalimbali ambazo nimekuwa nikitumia kwa ajili ya kutunza twist zangu. Kwanza kabisa, bila kukosa, kila siku nazipulizia nywele zangu na moisturizing mist yangu. Na kama ambavyo niliwaambia kwenye video iliyopita, moisturizing mist yangu inatengenezwa na rose water pamoja na glycerin. Naanza kwanza kwenye edges zangu kwa sababu nilikuwa naziona zimekuwa kavu sana, na pia kwa sababu ndio reception ya uso. So baada ya hapo napulizia twist zangu kote na hakikisha kwamba kote kumeingia unyevu mpaka nitakaporidhika, na nikifocus zaidi kwenye ncha za nywele zangu kwa sababu ndio sehemu yenye umri mkubwa zaidi kwenye nywele na matokeo yake huwa ni kavu zaidi. Baada ya kumaliza na kuridhika kwamba nywele zangu zina unyevu wa kutosha, nachukua brush yangu na kuanza kubrush pembezoni mwa kichwa changu kuanzia usoni mpaka huku chini kwenye shingo ili kuhakikisha kwamba nywele zangu zinaonekana kidogo neat. Nikimaliza hapo nachukua mafuta yangu, haya ni mafuta ya parachichi, na kuseal ama kusiliba ule unyevu. Na hii nimeshaiongelea kabla kwamba kama ushawahi kuchanganya mafuta na maji, mafuta huwa yanaelea juu ya maji. Kwa mantiki hiyo, tunapaka mafuta kwenye nywele baada ya kuzipa unyevu ili kusiliba unyevu. Kwa sababu twist zangu zimeshakaa wiki, zimeanza kidogo kufumuka huko kwenye ncha. Kwa hiyo nachukua nafasi hii pia kurepea ncha ambazo zimefumuka, na sifanyi, yani kwa kweli nimefanya hivi, hii ni mara ya kwanza kufanya hivi tangu kutwist nywele zangu. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinatokea kwamba kila siku utakuta twist zako, kama ukitwist vizuri na kuzingatia maelekezo, ncha zako hazitofumuka kihivyo. Lakini ikishapita wiki, of course, kwa sababu ya kulala na nini na msuguano hapa na pale, ncha zina tabia ya kufumuka. Kwa hiyo natumia nafasi hii kuzirekebisha. Kwa kama unavyoona nywele zangu zimerudia upya wake. Kila baada ya siku moja ama kutegemeana na jinsi ngozi yangu ya kichwa inavyojisikia, huwa napaka mafuta kwenye ngozi. Na mafuta ninayopenda kutumia ni castor oil, ingawa pia mafuta haya yana mchanganyiko wa mafuta mengine ambayo ninayatengeneza na kuyajaribu kwa sasa, na pengine baadaye nitakuja kuyauza. Nikishamaliza kupaka nikaridhika kwamba ngozi yangu ya kichwa imepata mafuta kote, natumia ncha za vidole vyangu na sio kucha kumassage ngozi ya kichwa changu. Na hii of course inasaidia kusambaza yale mafuta na kusaidia kupeleka mzunguko wa damu kwenye kichwa kwa haraka zaidi na kusaidia kukuza nywele. Kwa kama unavyoona nywele zangu zimeshapendeza hapa, na malizia malizia kidogo kwa kubrush tena, na kisha siku yangu inakuwa imeanza. Kitu cha muhimu sana ambacho watu wengi hatuzingatii ni jinsi ya kuhifadhi unyevu kwenye nywele tunapoenda kulala. Kwa hiyo nikishamaliza shughuli zangu, nimerudi nyumbani, nikishakula, nikishaoga, naanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kulala. Kwanza kabisa nahakikisha kwamba ngozi yangu ya uso iko moisturized, na hapo nimepulizia rose water na kupaka moisturizer. Na baada ya hapo nachukua mafuta kidogo na kupaka mikononi, hasa kwenye viwiko huku na magotini, kule ambako sehemu zile ambazo zina tabia ya kuwa kavu sana. Nikishamaliza hapo ndo naanza kushughulikia nywele zangu, na naanza kwanza kwa kutoa pini na vibanio. Na hii ni video nyingine ambayo nita film ya kuonyesha jinsi ya kustyle mini twist zako, na ni ideas tu of course. Baada ya hapo nachukua kofia yangu ya satin na kuivaa na hakikisha kwamba nywele zote zimeingia kwenye kofia, kwa sababu nalalia mto wa cotton, na tunajua kwamba cotton inafyonza unyevu wote kwenye nywele zetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuulinda ule unyevu ambao umehangaika kuweka asubuhi, kuhakikisha kwamba haupotei. Kwa hiyo nafanya hivi kabla ya kwenda kulala, na wengine inawezekana hawawezi kulala na kofia, kwa hiyo unaweza ukatumia foronya za satin. Unaweza ukanitafuta kama unahitaji. Lakini basically hichi ndo ninachofanya cha muhimu kikubwa sana kwa ajili ya kutunza unyevu kwenye nywele zangu. Kwa hiyo tumefika mwisho wa video yetu, na kama una maswali ama comments zozote unaweza kupost hapo chini kwenye comment box. Please subscribe na share video hii, and until next time, bye!